Enoch, umesikia hiyo sehemu yetu ya Amsha Bongo, sio? Ni sehemu ambayo huwa tunawapatia Wakenya dakika moja kuangalia ufahamu wao wa mambo tofauti yanayoendelea na kuweka kwenye kiti hicho. Sasa dakika moja ujibu maswali matano. Uko tayari?
Nitajaribu.
Ukishindwa yeye atakusaidia. Haya, swali la kwanza, Rais Museveni ameongoza Uganda kwa miaka mingapi?
Miaka 35.
Museveni ni kiongozi wa chama kipi?
Chama chake kinaitwa National Resistance Army, National Resistance Movement.
Jina halisi la Bobi Wine ni lipi?
Anaitwa Robert Kyagulanyi.
Ni Kiangulanyi ama ni Changulanyi?
Kyagulanyi.
Huwa vigumu kutamka.
Unajua kule Uganda K ni kama cha.
Ni cha. Watu wengi hufikiria Bobi Wine ndilo jina lake. Taja marais watatu wa Afrika ambao wameongoza kwa zaidi ya miaka 15.
Sese Seko, marehemu wa Egypt Hosni Mubarak. Think nao naweza kumbuka hao peke yao.
Kwa zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 hata
Miaka 15. Hata Mugabe.
Museveni mwenyewe.
Hata Museveni. Haya, taja la mwisho. Taja nchi tatu za Afrika ambazo ni koloni ya Ufaransa.
Mwenzangu anisaidia hapo sasa.
Oyeyo.
Tuanze na Chad, tulete DRC, kisha tuweke Burkina Faso.
Aya, mmejaribu sana. Mtazamaji, kabla hata kuwashirikisha wageni wetu zaidi katika mjadala tulionao, ningependa kusikia pia sauti yako na Wakenya wengine wangependa kusikia sauti yako kuambatana na swala hili tunalolijadili hii leo. Unadhani ni kwa nini viongozi hasa Afrika baada ya kuhudumu inakuwa vigumu kwao kuondoka mamlakani kwa hiari? Namuona Rebeka upande wa pili, ana hisia kutoka kwa Wakenya. Rebeka, wanasemaje kufikia sasa?
Asante Zubeda, niko katika kituo cha basi cha GPO kama nilivyokueleza hapo awali. Nitakuwa nikiongea na Wakenya kadhaa hapa. Tuulize, unaitwa nani?
Samuel Obiero.
Samuel, nieleze. Unaona kama kuna demokrasia katika uchaguzi wa bara la Afrika?
Tunaweza sema kuna some aspect of democracy sana sana Ghana, Kenya na nchi zingine, ingawa kuna malalamishi nchi zingine huwa hawadumishi demokrasia.
Lakini ukiangalia saa zingine katika bara la Afrika kuna ule ugumu tu wa viongozi kutoka mamlakani ama kwa hiari, wajua. Unafikiria nini ambacho kinasababisha ugumu huu?
Viongozi wengi wa Afrika huwa wakishaingia katika hizi nyadhifa za uongozi hawataki kung'atuka vile Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anasema. Sasa inaonekana huwa kuna ile tendency ya kurule forever. So huwa tunaweza wa advise African leaders wajue leadership ni kwa muda tu, wang'atuke wakati bado wanaweza kuwa labda wako na ile interest ya nchi at heart.
Hizi tendencies unafikiria zinasababishwa na nini?
Okay, kuna greed ya ile power. Wanasemanga kuna vile mtu akishaingia kwa power huwa inamuingia kwa akili.
Naomba uniangalie.
So most of African leaders, hii ndio shida wanakuanga nayo. Wakishakuwa kama presidents wanataka wa rule milele, ni juu ya kuwa hungry, power hungry. Yeah.
Asante sana, naomba kumhusisha mwingine. Jina lako? Songea mbele tu kidogo.
Majina yangu naitwa Michael Munyasa.
Jina?
Yeah.
Michael, nieleze, unafikiria kuna demokrasia katika uchaguzi wa nchi nyingi, wakati uchaguzi zinapofanyika katika nchi nyingi bara la Afrika, unafikiria kuna demokrasia?
Demokrasia in Africa hakuna. Tumaiona hii kitu ikifanyika Zimbabwe. Ule president alikuwa Mugabe hakuwa anataka kutoka kwa kiti, ndio hii imeenda mpaka in Uganda. Tunaona Museveni ndio huyu ameshikilia miaka mingi, hataki kuachilia vijana wachukue hiyo kiti. Sasa sisi vijana tutashindwa, tutachukua hiyo kiti lini? Kama wasee wanakaa miaka hawataki kutoka kwa kiti, sisi vijana tutapata wapi hiyo mamlaka ya kurule hiyo kiti?
Unafikiria nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuondoa dhana hii na labda uzoefu huu ambao uko katika bara la Afrika?
Afrika Imekuwa vigumu sana juu imeenda mpaka hata Amerika. Umeona hata nani Trump naye hataki tena kutoka kwa kiti. Sasa so unajua ni Amerika ndio tunaiangalia. Kama Amerika watashindwa kujiendesha, sisi Afrika tutakuwa tunawaangalia venye wao wanaendesha hiyo nchi yao. Sasa Afrika imekuwa ngumu sana, tutashindwa tufanye nini? Ni ngumu.
Asante sana Michael. Jina lako? Naomba uvalie mask. Yeah. Jina lako?
Kwa majina naitwa Harrison Nachai.
Nani?
Nachai.
Aha.
Yeah.
Hilo swali ambalo nimekuwa nikiuliza. Unafikiria vile ambavyo tunaendeleza uchaguzi wetu hapa katika bara la Afrika? Ukiangalia nchi nyingi kumekuwa na ghasia, ukiangalia baada ya uchaguzi ama kabla ya uchaguzi katika nchi nyingi, waona kama kuna demokrasia katika ile process ya uchaguzi?
Kwa kweli mimi kwa maoni yangu demokrasia kwetu nchi kwa Afrika ni jina tu. Manake demokrasia hatulitekelezi. Tumeona marais wengi sana wakipewa vyeo ama wakiwa kwenye ushukani kama rais hawafuati mienendo zinafaa. Imefika mahali mpaka marais wanakatalia viti, wanatumia nguvu. Unaona? Yeah.
Unafikiria nini ambacho kinaweza kufanyika ili tuweze kubadilisha mazoefu haya, uzoefu huu?
Mawazo yetu ni sisi wenyewe. Sisi ndio tuko na uwezo ya kutoa mamlaka ya rais.
Sisi kama nani, wananchi ama sisi kama nani?
Sisi kama wananchi, manake bila sisi hao si rais. Unaona? Sisi ndio tunafanya wanakuwa marais. Ndio.
Lakini ukiangalia mara nyingi sisi wananchi ndio huwa tunahusishwa, wakati kama ni vita ni sisi tunahusishwa, ni sisi ambao tuna participate kwa hizi vita. Kwa hivyo itakuwa tunaweza kufanya nini ili sisi ndio tuwe ambao tunafaitia ile democracy bado?
Kwa kweli ukiangalia nchi za Afrika nyingi sana vijana hawana kazi. Kitu cha kwanza. Kutokuwa na kazi ndio inachochea hizi visa vya ghasia. Vijana wanataka pesa ya haraka, manake hawana pesa. Ndio. Ndio.
Asante sana kwa maoni yako. Basi Zubeida, haya ni baadhi ya maoni ya wananchi hapa jijini Nairobi, lakini nitakuwa nikiendelea kuchukua maoni zaidi kwa wale wa Kenya ambao wanatutumia jumbe kupitia nambari 22155. Kwako Zubeida.
Na shukran sana Rebecca, ni fikra nzito sana ambazo tumezipokea kutoka kwa Wakenya wale ambao umeweza kuzungumza nao. Tutakuwa tukirudi kwako upate kutueleza mengi zaidi. Sasa hivi Kennedy anasema ana mengi zaidi kutoka Uganda, turudi kule aweze kutueleza na kinachoendelea. Kennedy, ni taarifa zaidi gani ambazo umeweza kuzipokea kuhusu uchaguzi ambao umefanyika leo?
Na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Uganda huyu Simon Mugenyi Byabakama anaeleza kwamba muda mfupi ujao tume itaanza kutangaza matokeo ya urais jinsi yanavyoingia, na wanasema kwamba hawatumii internet kupata taarifa hizo. Hivyo basi anaeleza kwamba ni muda mfupi ujao tu pataanza kupeperushwa taarifa za urais kutoka maeneo mengi ambavyo ni vituo vya kupigia kura. Lakini pia nieleze kwamba taarifa tunazopokea ni kwamba sasa katika vituo vingi kura zimeanza kuhesabiwa kujua nani ni nani katika kinyang'anyiro hiki cha urais. Kuna kituo tu mojawapo hatua 100 kutoka katika hapa ambapo tume ya uchaguzi imeweka kama kituo cha taifa cha kupeperusha matokeo ya urais. Kile kinachoendelea kwa sasa ni kwamba wale waliokuwa wanapiga kura sasa hivi washamaliza kupiga kura na mawakala wa tume ya uchaguzi wanaendelea kuhesabu kura, na kwa muda mfupi tunataraji kwamba tume ya uchaguzi itaanza sasa kupeperusha matokeo ya kura ya urais. Lakini pia nieleze kwamba sasa ni rasmi kwamba mtu yeyote anayepatikana katika jiji la Kampala na maeneo mengine ambayo ni vituo vya kupigia kura haruhusiwi kukaa pale. Iwapo utapatikana kwa sasa ni kuwekwa kwenye lori la maafisa wa polisi na kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Hamna yeyote anayerandaranda, na ukipatikana unarandaranda basi unawekwa katika lori hilo la maafisa wa polisi. Maanake sasa wamechukua mji wote wa Kampala na wanazunguka wakikutana na wewe ni kukuweka kwenye lori na kupeleka kwenye kituo cha polisi.
Naam, Kennedy, tunapozungumza kuhusu, umetueleza kwamba kura itaanza kuhesabiwa muda mfupi ujao. Kwa hivyo wanatoa muda gani wa matokeo ya mwisho kuweza kujulikana? Kwa sababu jinsi ambavyo hata wageni wetu waliweza kutaja hapa awali ni kwamba kuna vituo vingi ambavyo viko mbali na jiji kuu au viko mbali na kituo cha kuhesabia kura. Je, kura hizo zinawasilishwa vipi? Kwa sababu umetaja pale mwenyekiti amesema kwamba hawatumii mitandao kuwasilisha kura hizi kutoka vituoni. Je, ni mbinu zipi ambazo zinatumiwa kuwasilisha ama kuleta ama kufikisha kura hizo katika kituo cha kuhesabia kura? Na kwa hivyo anasema mara ya kura ya mwisho itatangazwa saa ngapi?
Na tume ya uchaguzi kupitia mwenyekiti wa tume hiyo ambaye ni Simon Byabakama anaeleza kwamba wako na mfumo wa kindani wa tume ambao hautumii internet, ambapo wanawasiliana na mawakala wao katika vituo vya kupigia kura na kupeperusha taarifa hizo, na jinsi watakavyokuwa wanapata taarifa hizo ndivyo watakavyokuwa wanatumia mfumo wao wa ndani hapa katika kituo cha taifa kupeperusha matokeo ya urais. Lakini kingine ambacho amekitaja ni kwamba kwa mujibu wa sheria za Uganda, uchaguzi wa urais unafaa kutangazwa ndani ya kipindi cha saa 48 baada ya kupiga kura, kipindi cha kupiga kura kukamilika. Kwa hivyo ameeleza kwamba ni nia ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo ya urais katika kipindi hicho, na hiyo ni kumaanisha kwamba rasmi kufikia saa 10 Jumamosi basi tutakuwa tayari tushamjua rais wa Uganda.
Kabla kusikia kauli kutoka kwa wageni wetu hapa, umeweza kusikia kutoka kwa wale wagombea kiti hiki cha urais wako wapi? Bobi Wine yuko wapi? Wagombea wengine wako wapi?
Naam, ni muda mfupi tu ambapo tumetoka katika nyumba ya mgombea wa urais wa chama cha upinzani cha National Unity Platform Robert Ssentamu Kyagulanyi ambaye ndiye Bobi Wine, na ndani yeye yuko ndani ya nyumba, nje maafisa wa polisi wamezingira nyumba yake, huwezi kuingia na huwezi kutoka. Sisi wanahabari tuliruhusiwa tu kuingia kwa sababu tulikuwa na vibali, na wakati huo kulikuwa na kikao na wanahabari, lakini hamna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia au kutoka, hata yeye mwenyewe haruhusiwi kutoka hapo. Na maafisa wa polisi wamezingira pande zote za nyumba yake ambazo ni hatua kilomita 10 tu kutoka jiji la Kampala. Na hivyo basi wengi wanaeleza kwamba kitendo hicho huenda kinawaogofya wapinzani na vilevile kumwogofya huyu mpinzani wa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Bobi Wine. Lakini yeye ameeleza kwamba raia wa Uganda waendelee kufuatilia matukio ya kupiga kura na uhesabu wa kura, lakini tayari ashataja kwamba uchaguzi haujakuwa huru na haujakuwa kweli, na hivyo basi ataendelea kuzungumza kadri anavyoweza kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu mitandao ya internet imefungwa na hawezi kuzungumza na raia wengine wa matabaka mbalimbali nje ya mipaka ya Uganda.
Shukran sana Kennedy, tutazidi kufuatilia na kupata taarifa zaidi kutoka kwako. Ni mwanahabari wa VOA Kennedy Wandera ambaye anafuatilia taarifa hizi kule Uganda na kutupasha na kinachoendelea. Ametueleza kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema kwamba kura itaanza kuhesabiwa muda mfupi kutoka sasa. Wameweka polisi katika maeneo yote, vituo vyote vya kupiga kura ili kutoruhusu watu kuingia katika maeneo yale, akituambia Bobi Wine nyumba yake imezingirwa na polisi na wanajeshi. Yeyo ni kitu ambacho kweli kinastahili kuwa kinafanyika. Iweje Bobi Wine anafuatwa kwa karibu sana, anawekewa wanajeshi, amewekewa polisi nyumbani kwake, raia pia wamewekewa polisi maeneo yote. Kuna haja kweli, kulikuwa na hitaji, kuna sababu za kuridhisha za serikali ya Museveni kufanya hivyo.
Asante sana. Hakuna sababu ya kuweka polisi kila mahali, hakuna sababu ya kufuatafuata Bobi Wine na polisi kila mahali, lakini pia vile nilisema hapo awali ni kwamba hiyo ndio tabia ya Museveni na ndio tabia ya viongozi wengi wa kiimla hasa katika bara la Afrika. Kwa hivyo si mambo ambayo hatukuwa tunayatarajia. Ukiangalia wakati wa kampeni, vile nilisema hapo tena mbeleni, ni kwamba hivyo ndivyo alikuwa anafuatwa, kunyanyaswa, kupiwa. So ni kuendeleza yale maneno ambayo alikuwa anayafanya wakati wa kampeni. Na
Lakini mbona hatukuona hilo likiwafanyikia wale wagombea wengine? Kumekuwa na takriban wagombea 10. Mbona Bobi Wine awe ndiye amekuwa akilengwa sana katika kampeni hizi? Unaona kwamba alizuiwa kupiga kura, kile ambacho kilitumiwa kama sababu ni janga la corona, kwamba kuna hatari ya maambukizano wakati wa kampeni. Iweje yeye ndiye mlengwa katika swala hili zima?
Kuna msemo fulani umekuwa ukienea hapa nchini Kenya kwa muda mrefu sasa kwamba mti ambao ulengwa ni ule uko na matunda. Kwa hivyo Museveni amemwangalia Bobi Wine akaona kwamba yeye ndiye tisho kubwa Katika uongozi wake.
Naam.
Na ile mikutano yote ya Bobi Wine tuliona wale ambao walikuwa wanahudhuria, hata kama ni vijana wadogo, wengine hawajajiandikisha kupiga kura, ni watu wengi. Kwa hivyo ameona kwamba yule mtu ambaye anaweza akaniangusha ama kuniletea shida katika uongozi wangu ni huyu. Ndio maana anajaribu kueneza uoga,
Naam, Enoch, lakini unapoangalia taswira hii yote unaona kwamba imeibua hali ya wasiwasi. Tumekuwa tukipokea ripoti kuhusu Wakenya na raia wengine wa Uganda wakivuka kutoka Uganda kuingia Kenya kwa sababu ya uoga. Tunajua nchi ya Uganda pia ina wakimbizi wengi kutoka mataifa ambayo yalikuwa yamegubikwa na ghasia. Je, hili litakuwa linaleta athari gani? Kwa sababu sasa hivi kinachozingira wote walioko Uganda ni wasiwasi.
Mpaka watu wakuwa na wasiwasi, lakini kabla sijajibu hilo swali niongeze kwa ile swali ulikuwa umeuliza mwenzangu. Ile kitu imefanyika Uganda ni kwamba wakati siasa ilianza na COVID ikatokea, walifikiria kwamba wasongeshe kura iende mbele, lakini sasa ikapatikana ya kwamba sheria ya Uganda inasema ya kwamba mpaka kura ifanyike. So ikamaanisha ya kwamba ni lazima wazingatie mambo ya corona, COVID-19 na mambo ya siasa iendelee. Lakini sasa wakati siasa ilianza, kwanza waliona kama Bobi Wine ni mtu ambaye huyu ni mwimbaji tu, maybe hata hana umuhimu sana kama Besigye. Wakaona kama Dr. Huyu ni kama Dr. Besigye, kwa sababu Dr. Besigye alikuwa anazunguka tu Kampala, mara akitokea hapa kuna watu, akitokea na watu hapa. Lakini Bobi Wine alijaribu, amefika kwa kila mwananchi, kila kona. Alikuwa kule Gulu, alikuwa kule Mbarara mahali ambapo Museveni anatoka, amekuwa Eastern Uganda, Mbale, amekuwa kila mahali akijaribu kuhamasisha raia ya kwamba ni wakati umefika wa kubadilisha uongozi. Sasa wakati rais kwa uongozi huwa anakuwa na kitengo inaitwa kitengo cha ujasusi. Kitengo cha ujasusi kazi yao ni kujaribu kuangalia nini inafanyika chini kwa chini, kama kule Amerika inaitwa CIA. Kujaribu kuangalia chini kwa chini. Ile ripoti walipata kutoka kwa watu ni kwamba wakicheza na Bobi Wine, huyu jamaa ataenda nyumbani asubuhi. Sasa hapo ndio shida ilikuja kutokea. So ikasemekana ya kwamba amri inatolewa ya kwamba lazima huyu jamaa aangaliwe, hata akienda kwa choo aangaliwe, akienda wapi aangaliwe, na wale wakubwa wa divisions wale huku Kenya tunaitanga OCPD, kule wanaitanga DPC. Hao wakaambiwa ya kwamba ukiallow Bobi Wine akuja afanye mkutano katika area yako, bas baba unafutwa unaenda nyumbani. So ulikuwa unaona akifika mahali anafungiwa, na kuna wale ambao walikuwa wameandikwa wanajeshi, hao kazi yao ni kumfuata, aingie kwa shimo wako na yeye, akiingia wapi wako na yeye. Sasa wakati siasa imeendelea ikipanda ikipanda ikipanda, wakaona wakiendelea kumzuia ndio huyu jamaa umaarufu yake inaendelea kwenda juu. Na hapo umeona ya kwamba sasa imeleta shida kubwa sana. Na jambo lingine la tatu ni kwamba Bobi Wine ni candidate peke yake ambaye alionwa na embassies. Embassies walienda wakaenda wakamwona, wakamwambia pole sana, tunaona ile maneno inafanyika sio mzuri. Na I think hapo ndio ilidia my former boss wasiwasi, akaona kwamba sasa kama wazungu wanaita huyu jamaa wanamuongelesha, maybe wamempatia pesa. Na umeona juzi akisema ya kwamba Bobi Wine ni kibaraka ya wazungu. Ni kwa sababu hawa wazungu ambassadors ambao wako Uganda wote walikusanyika na wakaenda wakamuona wakamwambia pole kwa maneno ambayo inatokea.
Lakini yeye tunapoangalia Museveni ni kiongozi ambaye ana hadhi kubwa sana kisiasa, sio ukanda wa Afrika Mashariki pekee bali pia bara zima la Afrika. Je, matokeo ya kura hii, hali ambayo inashuhudiwa sasa hivi katika nchi ya Uganda itakuwa na athari gani katika sifa zake kisiasa?
kwa sababu viongozi wengi ama marais wengi wa nchi ya bara la Afrika ni waimra, wako na hiyo tabia ya kuongoza bila idhini ya wananchi. Hatutaona pengine kushutumiwa kwa ukali, wengi watampokea na wataendelea kama kawaida. Lakini miujiza ikitokea, itokea kwamba pengine ameshindwa na huyu mwimbaji wetu Bobi Wine, itasaidia sana na itaeneza ile hamasisho ambayo vijana wanataka, ndio waondoe viongozi wengine ambao wameshikilia uongozi. Na si Museveni peke yake ambaye amepita miaka 70 na bado ameshikilia nini uongozi. Ukienda huko Zimbabwe, Mugabe wa miaka 90 marehemu alimwachia Mnangagwa, sasa hii ni miaka 78. Ukiangalia Kagame si mzee sana, lakini ameshikilia uongozi kwa muda mrefu sana, na walitoa ile ya kuzuia kuendelea kuongoza mpaka kufe, hizo matams hizo ambazo walitoa Uganda mwaka 2015. Kwa hivyo hakutakuwa na ile shutuma ambayo inafaa kuelekezwa pale, ndio Museveni pengine ajue kwamba lazima aongoze kulingana na Haki za kibinadamu.
Naam.
Kwa hivyo hakutakuwa na mabadiliko kubwa, ila tu akishindwa na kushindwa, pengine kutofautiana na mwenzangu Museveni anaelewa kwamba kushinda atashinda na atashinda kwa asilimia kubwa, sababu ameshikilia kila mahali. Ile uoga kwa nayo ni kwamba Bobi Wine ataanzisha pengine vuguvugu ambalo litafanya kazi yake kuwa ngumu katika uongozi wake. Hiyo ndio shida.
Unapotaja hilo, kwa sababu hadi sasa sijasikia hata ukanda wa Afrika Mashariki viongozi wote wakishutumu kile ambacho kinaendelea Uganda sasa hivi.
Wamenyamaza.
Tunaona shutuma nyingi zinatoka katika mataifa ya ughaibuni na ndiposa labda Museveni anakereka. Lakini unapo bado zungumzia kuhusu siasa zake, hadhi yake, unaona anapoingia hata nchini Kenya anakuwa ni kiongozi wa kuheshimika sana, baba wa siasa. Je, endapo ataondolewa mamlakani, bado tukiwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sababu tunajua yeye ndiye rais ambaye yuko hai kati ya marais ambao walifufua ukanda jumuiya ya ukanda wa Afrika Mashariki. Je, hilo kuondolewa kwake au matokeo ya kura hii yataathiri vipi mustakabali wa uongozi na siasa na utendakazi katika jumuiya ya Afrika Mashariki?
Jambo la kwanza, kutakuwa na aibu kubwa sana kwa sababu wananchi wa Uganda wanapoteseka, viongozi wetu wamenyamaza. Uhuru Kenyatta amenyamaza, Magufuli amenyamaza. Juzi kumekuwa na uchaguzi Tanzania pia, na pia kulikuwa na aibu kubwa sana sababu kulikuwa na kuzima kwa mtandao. Kuna watu wale viongozi wa upinzani wengine ilibidi wametoroka wameenda Canada sababu ya kunyanyaswa na kupigwa na polisi. Kwa hivyo itaonekana kwamba Waganda wamejikomboa peke yao bila msaada wowote kutoka katika mataifa ambayo ni jirani. Kwa hivyo itakuwa aibu kubwa sana. Jambo la pili, itakuwa njia moja ya kutia motisha ama kutia moyo wananchi wa nchi zingine za Afrika Mashariki kama sasa pengine Kenya na Tanzania kuendelea kusukuma kabisa ili viongozi wakifika mahali fulani wanatoka, watapata ile warning, ilani kwamba mwisho upo. Na jambo la tatu inamaanisha kwamba kutakuwa na ile reorganization ya East African Community. Ndio sasa pengine Bobi Wine akiingia ataingia na zile ideas mpya, sababu yeye ni kijana, kuna miaka 38 peke yake.
No.
Inamaanisha kwamba Museveni akiingia uongozini hakuwa amezaliwa, alikuwa amezaliwa akiwa na pengine miaka 2. Kwa hivyo ataleta ideas mpya kama kijana mdogo. Shida ambayo tuko nayo ni kwamba kuna ile kitu tunaita vision ambayo kiongozi anafaa kuwa nayo. Huyu mwanamuziki wetu ana hiyo huo uzoefu wa kuwa na ana ile vision. Ukiona Waganda wanamfuata sana, si kwa sababu ako na sera ambazo pengine zitabadilisha Uganda kwa njia ambayo ni ya maana, ni sababu Waganda wamechoka.
Naona Enoch unataka kuchangia kabla tuende mapumzikoni, kwa sababu Kenya pia ina uhusiano mkubwa sana wa kibiashara na Uganda. Je, matokeo ya kura hii pia yatatuathiri vipi tunapoelekea mapumzikoni?
Sasa hivi kwa sababu ya Standard Gauge Railway kuna vitu mingi ambavyo tunahusiana na Uganda sana. So mambo ikienda mbaya Uganda, basi sisi tena mambo itaenda mbaya. Sana sana wale ambao wanafanya biashara, mambo itaenda mbaya, na area zingine kama ile uhusiano ambao tumekuwa nayo sisi Uganda na Tanzania inamaanisha kwamba tuanze upya. Lakini kabla sijasema kitu, kuna kitu ambacho ningependa wale ambao wanatuona waelewe. Kwa upande wa kupiga kura kuna mwanya mkubwa sana ambapo serikali ama wale ambao wako upande ya NRM watatumia. Jambo la kwanza, kama sisi tukipiga kura hapa, utapata ya kwamba katika kituo ya kupiga kura, kura zinahesabiwa hapo, na zikimaliza kuhesabiwa inajulikana Supeta amepata hii, Makanga amepata hii, fulani fulani amepata hii. Alafu inasainiwa kwa ile karatasi ya 27A, unakumbuka ile. Then kutoka hapo sasa hiyo ndio inaenda kwenda kupelekwa moja kwa moja mpaka kwa kituo ya ambayo kura zinahesabiwa. Maajabu ya Uganda ni kwamba Electoral Commission inasema ya kwamba ati watangoja tu sasa itoke kule, na nakwambia mimi nimetembea Uganda yote, hakuna mahali sijui Uganda. Kuna ile mahali inaitwa Moyo, huko mwisho mahali Kony alikuwa anasumbua watu. Unachukua siku mbili kutoka huko ndio unless watumie helicopter ndio wapata results. Sasa hapo unaona ya kwamba hapo kwanza hakuna presiding officers wa kila polling station, na hao wenyewe ndio wanafanya hiyo kazi. So ile kitu itafanyika tu ni kwamba utapata masanduku zingine zimewekwa tu kando, zimewekwa hiyo ma voting ndani ndani. By the time inakuja kufika polling center pale Kyambogo, my friend, utakuwa unapata ya kwamba ulipata kura 10,000, lakini ukienda Kyambogo unapata kwamba ulipata 50,000.
Hii ambayo Kennedy ametuambia wana mfumo wa ndani, wamesema
Ndio hiyo sasa. Sasa hiyo mfumo wa ndani ndio nakwambia kwamba sioni Kyagulanyi hata miracle ikuje miracle gani. Sioni, kwa sababu kuna mwanya mkubwa sana ambao watu wa Electoral Commission wametengeneza, alafu wamejaribu kublock media.
Ndio media isijaribu kusema hii maneno ili dunia yote ione ya kwamba hapa kulikuwa na kasoro ama hakuna demokrasia.
Na ndio pia waangalizi wa kimataifa pia wamefungiwa. Kwa hivyo sasa kujua ukweli, tutasubiri tu kusikia kutoka kwa tume ya uchaguzi ya Uganda kuhusu matokeo ya kura hii.
Ndio hiyo sasa.
Rebecca, tutakuwa tukienda kwake muda usio kwa mrefu. Wewe binafsi tunakuuliza, unadhani kwa nini marais wengi barani Afrika wanapochaguliwa inakuwa ni vigumu kwao kuondoka mamlakani kwa hiari? Endelea kututumia kauli zako, naziona zinatiririka kwa wingi. Tutakuwa pia tukidadisi upigaji kura, mtindo wa upigaji kura nchini Uganda umekuwa vipi miaka yote hii. Wale ambao wamemthubutu Yoweri Kaguta Museveni wamekuwa ni kina nani na wamekuwa wakifanya vipi katika kura ambayo imefanyika? Tutakuwa tukirudi muda usio mrefu.